Ivory Coast.
Tuondoke.
Bamba Idris. E bwana mtazamaji, karibu tena tuzungumze michezo. Mimi ni Sike, nyuma ya kamera ipo Jackie na tupo hapa kwa udhamini mnono kabisa The City College. Aya, tanuna sana mwaka huu. Gharib Mzinga
Watanuna watazamaji wako.
sana. Nimemtaja tajiri hapo. Unachukuliaje?
Ah, ndo maana
Baba. Hapa tunacheza.
au utaokota.
Tunacheza. Tunataka kuzungumza mambo mengi kuhusu hali ya Simba na nimependa ulichokizungumza kwamba hakuna haja ukiwa na kitu bora usiongeze ubora. Yaani hakuna limit kwenye maisha hasa ya football ya mpira.
Yeah.
Tumekuwa kama Simba na Yanga, Azam, mpira wetu wa nchi tuseme, tumechagua maeneo kwenda kupata wachezaji wazuri.
Yeah.
Congo DR, nakumbuka ilikuwa Zambia miaka katikati kulikuwa na watu wengi sana, kidogo imepungua lakini bado wanakuja. Lakini sasa tumehamia sana Afrika Magharibi, hasa Ivory Coast. Stephane Aziz Ki, watu wengi tunataka kusema nenda Singida, watu wengi sana wapo. Idris ni miongoni mwa magolikipa ambao wanafanya vyema sana kwenye ligi ya Ivory Coast. Na kwa hii taarifa mimi wakati nilifikia ilikuwa inasemwa taarifa inaenda mbali zaidi, Simba wanaweza kwenda mbali kutafuta golikipa. Na kwangu nikawa najiuliza huyu Idris tunamtazama wewe, quality yake, matumizi yake kwenye timu yake ya taifa na club, akija kwetu kwenye mpira wetu tutapata ushindani wa Diarra, ushindani wa Kamara, ushindani wa kina Barola alivyokuwa kipindi kile, yaani ushindani wa level ya magolikipa hiyo. Hebu niambie kuhusu golikipa na namna kama akija kwenye mpira wetu anaenda wapi, sio swala, kama akija kwenye mpira wetu.
Haendi popote. Anyways, unazungumzia Bamba Drissa.
Yes.
Yes, ni golikipa wa Stade Abidjan ambao ndo mabingwa wa ligi kuu ya Ivory Coast, lakini ndiye ambaye amechaguliwa kuwa MVP wa ligi kuu ya Ivory Coast, Ligue 1.
Kipa kama MVP.
Yes, kwenye tuzo za FE ya Etoile Football de Ivory Coast wamemchagua kama MVP.
Sio mchezo.
Ni golikipa mwenye clean sheets 14. Yes, usishangae Kamara na 16. Ligi ya Tanzania ngumu kuliko ligi ya Ivory Coast.
Yes. Ndio nafikiria hiyo hapo, nafikiria wakiletwa kwa nyumbani itakuwaje?
Sasa kwa yeye ni mchezaji mzuri, of course, mchezaji mzuri, lakini biashara yake ni ngumu kidogo. Aged miaka 31.
No.
Umeona?
No.
Yes, yani mimi ni mdogo wangu. Umeelewa?
Hey.
Lakini upande wa pili wa shilingi, of course sijawahi kumuona akicheza.
Yes.
Sijawahi, lakini anakotokea sio sehemu ambayo inaaminika. Ivory Coast sio trusted country kwenye eneo la goalkeeper.
Okay.
Magolikipa miongoni mwa nchi ambazo zina talents nyingi sana za wachezaji, Ivory Coast huwezi kuiacha. Kuna talents nyingi tena sasa hivi ndo hatari, lakini eneo ambalo na struggle ni goalkeeping.
Okay.
Sio leo, sio jana, sio juzi, miaka mingi.
Unaizungumza Ivory Coast kama nchi au ligi?
Ivory Coast kwa ujumla kama nchi
Timu ya taifa pia ina struggle kwenye goalkeeper, eh?
ina struggle kwenye magolikipa. Ivory Coast, unaona hizi AFCON wanazoshiriki shiriki hapa. Miaka mingi hizi AFCON wanashiriki, 99% ya wachezaji wao European based. Ushaona? Goalkeeping wanachukua hapa ndani kwa asilimia kubwa. Magolikipa, maana hata magolikipa Ivory Coast nje hawatoki. Golikipa wao mkubwa ambao alikuwa anamwamini kwenye miaka hivi karibuni, kwenye miaka hii 2010 na 2009, 2000 mpaka kuja sasa hivi kabla hajastaafu hapa katikati ni Abubakari Bari.
Ndio. Yeye ndo akacheza muda mrefu sana.
Yes. Abubakari Bari sio miongoni mwa magolikipa wazuri.
Ya, hiyo wazi, hakuwa golikipa mzuri.
Mbabaishaji tu. Kacheza Belgiji hapo kidogo, lakini mbabaishaji tu, sio miongoni mwa top goalies.
Yes.
Ushaona? Hayupo. Magolikipa wengine akina Aliou Badara Sangare anacheza South Africa, ligi South Africa, ndo ako naye pale.
Ndio.
Akina Charles Foley huyu wa ASEC Mimosas, walikuwa na Abdul Karim Sis. Ushaona? Wakina Eteze. Wamepita magolikipa wengi hapa, lakini wengi ni magolikipa average, sio wa kutisha. Soko lao nitafutie ni golikipa ambaye namkumbuka mimi, at least alicherish Africa, alikuwa ni Sylvain Gbohouo, alikuwa golikipa wa TP Mazembe. Ushaona? Baadaye alikuwa na skendo za doping, lakini alikuwa golikipa fulani ana mwili hivi.
Bonge la mtu.
Yes, mwili jumba. Yule at least kidogo, lakini na mwenyewe pia alikuwa national team anacheza, lakini sio wa daraja hilo kubwa kwa kiwango hicho. Kwa hiyo kwenye eneo la goalkeeping wana struggle.
Ukilinganisha na mataifa mengine ya kwao. Kwa mfano mataifa mengine ambayo wana struggle na goalkeeping. Yaani West Africa ile magolikipa ni changamoto. Changamoto kweli kweli. The like of Nigeria. Nigeria pia nayo ina struggle magolikipa. Ushaona eh? Ukija Ghana wana struggle magolikipa.
Nzuri.
Ukienda Cameroon sasa. Cameroon ndo nchi ya magolikipa. Cameroon, Senegal
Usimtaje Onana wakati huu tunapitia mambo mengi sasa sisi kwa Manchester United.
ndo golikipa wao lakini Cameroon. Akina Onana, akina Idris Kameni, Thomas Nkono.
Wao. Tena wanacheza ligi kubwa sana Ulaya.
Yeah, wamepita magolikipa. Cameroon ni nchi ya magolikipa. Kwa Afrika wale wametoa magolikipa wengi.
Na sana.
Senegal pia tangu kipindi cha kina before and after Tom Silva.
Top goalkeeper.
Umeona? Yes, akina wamekuja akina Mendy. Huyu Mendy wako Mendy wawili na mmoja kasaliti chama. Ushaona? Wana magolikipa wazuri wengi. Kwa hiyo Ivory Coast kwa sababu sio trusted. Kwa hiyo hata golikipa wao MVP wao na golikipa unakuwa kama unakuwa na wasiwasi hivi. Hiyo nchi yenyewe ina struggle magolikipa. Sasa unaenda kuchukua golikipa wao unampeleka wapi? Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kuna golikipa mmoja aliyokujaga Simba anatoka Ivory Coast. Alikuwa anaitwa Vincent Agban.
Si Vincent Akpan namkumbuka.
Unamkumbuka? Alikuwa na control, alikuwa kwenye mguu hapo ufanye kitu.
Mtamu lakini sasa
Hao magolikipa wote waliokuja hapa Tanzania sasa hivi hamna anayemgusa yule pale mguuni.
Akpan yuko mtumbadi sana.
Alikuwa hatari.
Mno.
Sasa yule Agban kacheza AFCON yule na Ivory Coast. Kama nakumbuka vizuri AFCON ya 2013 ile wamechezea South Africa.
South Africa, Nigeria bingwa.
Yes, Stephen Keshi.
Enyeama anamaliza maliza pale.
Yeah. Ile pale ndo alikuwepo kwenye squad. Yeah, Agban. Lakini akwenda nje huko kwenda kucheza kwa mafanikio, footwork iko vizuri, nini hivyo. Kwa hiyo unakuta ni magolikipa wengi wa kawaida kawaida tu. Wengi wa kawaida. Golikipa mwingine huyu yuko Issa Fofana.
Issa Fofana.
Yuko Hilal. Kwangu mimi Issa Fofana golikipa wa kawaida. Yule wa Hilal golikipa wa kawaida.
Kwa kawaida.
Katoka San Pedro, yule katoka San Pedro best goalkeeper of the season.
Mwendeleza kwa naongea golikipa.
Kwa kama Fofana ni golikipa wa daraja average player kwa Afrika, kwa ushindano wa timu taifa unazungumza. Ukienda kuangalia golikipa timu taifa Misri, sijui Morocco, sijui Senegal unavyosema, alafu ukiona Fofana na hao watu wengine unaona bado sio. Mimi nataka uniambie kitu kimoja Gharib, nikuache. Magolikipa wa kigeni kwa miaka hii miwili mitatu hapa kwenye ligi yetu nakuja. Djigui Diarra umeona Kamara kama wameweka standard.
Yeah.
Yaani Kamara amejitahidi kwa kweli kupambana kufika kwenye ile standard ya kuzungumzwa kama golikipa daraja A, kwa sababu Diarra alishawahi kuja. Tukihitaji golikipa sasa wa Afrika, kitu gani tuvizingatie kwa mpira wa ndani, haijalishi Simba, Yanga, Azam na yeyote yule?
Hiyo inakuwa ni swala la timu. Timu ndo inahitaji na golikipa na technical staff. Golikipa ni mchezaji ambaye amevuka level za kuwa doka. Kuwa doka. Kama doka ile daka, aha, tumevuka kwenye mambo tu kudaka daka hivi. Tumetoka huko, tunakuja kwenye ability, comfortability ya kucheza mpira pia, kuanzisha mashambulizi kwenye miguu yako. Mpira umeshahama kwenye kudakadaka sana. Leo hii ukienda Barcelona, ile Barcelona kina Xavi, Iniesta ya moto ile, Lionel Messi, ni Barcelona moja ilikuwa kali sana, lakini walikuwa wanasema golikipa wao Victor Valdes. Valdes anaonekana golikipa wa kawaida, lakini kumbe Guardiola alikuwa anapenda sana footwork ya Victor Valdes kuliko hiyo catching ability. Mguuni hapa timu inaanzisha mashambulizi. Ushaona? Utahitaji miguu ya Victor Valdes ianze pale nyuma. Huyu Ederson Manchester City, of course catching iko vizuri, lakini pia mguuni comfortability ni ya hali ya juu.
Ndio kushoto ni hatari sana.
Ila hiyo comfortability ya miguuni pia isizidi kiwango ukawa kama Onana. Yaani sio too much kama Onana tena ndo wewe ndo golikipa namba 6.
Wewe ndio utaka miguu tu, eneo na midfield.
Golikipa ndo namba 6 wewe ndo umesogea tena kati miguu muda unafanya kazi hapa hapa ujanja ujanja. Hapa pawepo pia. Ushaona? Kwa hiyo magolikipa ambao wanaletwa ni magolikipa ambao ability comfortability mguuni iwepo. Umeona? Catching ni primary job. Make sure hapo pia uko vizuri sababu hiyo ndo goalkeeping. Goalkeeping sio kucheza miguu. Goalkeeping hapa. Sifa ya ziada mpira wa kileo, catching itatupa faida kipindi ambacho timu haina mpira.
Timu kama haina mpira maana yake itakuwa inashambuliwa. Kwa hiyo golikipa tunahitaji catching yake iwe vizuri kama Gianluigi Buffon.
We Iker Casillas.
Ika hapa hatari.
Yaani utalia.
Yes. Lakini tunakuhitaji pia mguuni pia kipindi ambacho tuna mpira. Tukutegemee tuwe tunaanza na wewe, huwa unaanzisha mashambulizi, tukikurudisha mpira haubabaiki kama Manuel Neuer.
Ah, sweeper wa dunia.
Umenielewa? Sasa hiyo ndio daraja ambalo linatakiwa. Kwa hiyo timu zinatafuta magolikipa namna hiyo. Leo hii hata ukienda katika coaching ya magolikipa, modules zinabadilika. A good goalkeeper should be a ball player. Huwa unajua kuchezea huo mpira.
Okay.
Ushaona? Sio tu unajua tu catching.